Kuna hawa watu wanaitwa wahenga, watu maarufu sana kwenye misemo mbalimbali. Wahenga hawa wanasema kwamba nabii hakubaliki nyumbani, lakini kuna msemo wao mwingine wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa. Hii misemo miwili inaenda tofauti kwa sababu kama inakinzana hivi, lakini yote ina implication kwenye maisha. Kuna mtu ambaye anaweza kafanikiwa akiwa nyumbani, lakini kuna mtu ambaye anafanikiwa akiwa ugenini, kwa maana ya kwamba unaweza ukapiga tiki kwamba huyu anayefanikiwa ugenini ni ile kwamba nabii hakubaliki nyumbani. Hii kesi imenifikirisha sana kwenye tuzo za Ballon d'Or ambazo zilikuwa zinatolewa jana, ambazo zimeshuhudia mshindi mwingine mpya Mfaransa Ousmane Dembele ambaye amechukua tuzo hii kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 28. Maisha yalivyo ni mchakato, na kwenye mafanikio hakuna ulazima wa kwamba umri fulani lazima umefanikiwa. Wakati Ousmane Dembele anashinda tuzo hii kwa mara ya kwanza kwa na miaka 28. Takurudisha nyuma mwaka 2008 Cristiano Ronaldo alishinda tuzo hii kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 23. Lionel Messi La Pulga anashinda tuzo yake ya kwanza kabisa Ballon d'Or akiwa na umri wa miaka 22. Kwa unaweza ukaona Ousmane Dembele amesubiri mpaka miaka 28 akaenda kushinda hiyo tuzo, lakini wenzake hao wawili niliokutajia walishinda wakiwa na umri mdogo kabisa. Mwanzoni nilizungumza kuhusiana na nabii akubaliki nyumbani na pengine mcheza kwao hutuzwa. Hii ya pili inaweza ikawa inafanya kazi kwenye hii tuzo ya Ousmane Dembele. Dembele alianza karia yake ya soka nyumbani kwao nchini Ufaransa akiwa na klabu ya Rennes, lakini hakufanikiwa kufanya vizuri sana kwenye Ligue des Champions ama Ligue 1 pale nchini Ufaransa. Akalazimika kwenda nchini Ujerumani akiwa na kikosi cha Borussia Dortmund ambako alicheza kwa takriban msimu mmoja, lakini haukuwa mafanikio makubwa sana. Wapenzi wa soka wengi wakaamini kwamba alikokuwa anakwenda Dembele FC Barcelona ingekuwa ndo sehemu ya kumpa mafanikio kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza ilikuwa ni klabu kubwa, lakini klabu ambayo ilikuwa na utamaduni wa kuchukua makombe wakati huo. Anacheza msimu wa 2017 mpaka 2022. Dembele kwenye msimu wa 2017 anakwenda mpaka 2022 akiwa na Barcelona. Hakukutana na wakati mzuri sana kwa sababu alikuwa na majeraha ya mara kwa mara kiasi ambacho alikuwa anamweka nje ya kikosi cha Barcelona. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kuonesha performance yake. Akaamua maamuzi magumu sana kurudi nyumbani nchini Ufaransa kwenye kikosi cha Paris Saint-Germain, ambapo hapa sasa pamekuwa kama ndo turning point ya mafanikio yake. Tunamzungumza leo kama mshindi wa Ballon d'Or akiwa na klabu ya Paris Saint-Germain. Ameifanikisha klabu hiyo kuchukua kombe la mabingwa barani Ulaya kwa maana ya UEFA Champions League, lakini hata mashindano ya ndani pia PSG walifanya vizuri sana. Ndio maana nikasema wakati mwingine unaweza kuwa unapambana sana ukiwa nje ya nyumbani na mambo hayaendi, usiogope kurudi nyumbani kwa sababu mcheza kwao hutuzwa. Hii nimepiga tiki kauli hii ya mcheza kwao hutuzwa kwa sababu mafanikio ya Ousmane Masuri Dembele yamekuja kwenye wakati ambao anacheza nyumbani kwao Ufaransa. Pambana kwa vyovyote utakavyoweza ukiwa huko uliko, hata kama ni mbali na nyumbani, lakini kama mambo yakiwa magumu, imeshindikana, rudi nyumbani kwa sababu baraka zako inawezekana ziko huko, kama ambavyo leo tunaimba jina la Dembele akiwa amechukua Ballon d'Or ikichangiwa zaidi na performance ambayo ameonyesha akiwa na klabu yake ya nyumbani ya Paris Saint-Germain.